Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema adallu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa letu katika ulumul Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakuwa tunamalizia kipengele cha mwisho katika darsa letu la mafhum al-mukhalafa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi ni kumwomba Allah atujalie ufahamu katika tunayo yasoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ufahamu ndiyo kitu bora zaidi. Iwapo mtu atakuwa na ufahamu mzuri, basi pia matatizo duniani yataondoka. Siku zote mtu mwenye ilmu, jinsi ambavyo anavyozidi kupata ilmu ndivyo anavyozidi kuwa mnyenyekevu. Ndiyo kanuni ya ilmu namna jinsi ilivyo. Lakini kadhalika ukimwona mtu anayehisi anajua, basi makeke yake utaona tu, makeke yake huwa anakuwa hivi. Yani mtu mjinga maana yake siku zote hujiona anajua sana, basi ujue huyo ndio mjinga sana katika mazingira kama hayo, kwa sababu siku zote yule ambaye anayejua siku zote huwa anajiona bado natakiwa kuendelea kusoma, bado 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 bado. Kwa mfano, kila jinsi ambavyo tunavyopita katika darsa ndipo ambapo unapozidi kuona kwamba sijui, yani unazidi kujiona kama bado sijui, kwa sababu asrar au zile siri zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani ni nzito sana, na siku zote Qur'an itabaki kuwa ni bikra. Yani watu wafanye ulumu zote kwa namna jinsi zilivyo, lakini kila ukirejea tena katika Qur'an vizuri utabaini ulumu nyingine tena zinatoka ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ndio maana Qur'an ikawa ni muujiza al-khalida, kwa maana ni muujiza wa milele katika mazingira kama tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo leo tutaendelea kipengele chetu cha mwisho katika mafhumul mukhalafa, na leo tutakwenda kutazama mafhumu alhasri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema mafhumul mukhalafa, mafhumu ambazo zinazokwenda tofauti na namna yalivyo matamshi ni nini? Anasema wa huwa ma yukhalifu hukmuhu almantuq, ni ile ambayo hukumu yake imekhalifiana na matamko au matamshi yake. Walahu anwa'un aidan, lakini kadhalika mafhumu almukhalafa nayo ina namna nyingi tofauti tofauti. Sawa? Nadhkuruha laka biijazin, hapa sisi tutakutajia kwa ufupi tu, lakini zipo aina nyingi sana za mafhumu almukhalafa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mmeona mafhumu alghaya jana na mmeona majambo namna yalivyokuwa inshallah biidhnillah. Sasa katika hizo chache tumesoma mafhumu sifa, tukaona akikujieni fasiki na habari zifanyieni nini? Uchunguzi. Hii ni mafhumu sifa. Mafhumu sifa maana yake nini? Akikujieni ambaye sio fasiki hakuna haja ya kufanya uchunguzi. Tunakwenda sawa? Lakini kuna mafuhumu sharti, tukaona ina mafuhumu ya nini? Ya sharti. Sawa? Mafuhumu ya sharti ambayo tumeiona inakuwaje. Kadhalika kuna mafuhumu alghaya ambayo tumeisoma jana na leo tutakwenda kumalizia katika mafuhumu alhasri. Alhasri maana yake nini? Mafuhumu ambayo inayoeleza si vinginevyo, si vinginevyo, yani kinabaki hapo hapo kitu katika hali ya namna hiyo, ndio hasri. Hasri maana yake hakuwezi kuingia kitu kingine panapoingia hasri katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunasema mafhumu alhasri ka qawlihi ta'ala, mafhumu alhasri ni kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah anasema nini? Anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa aya ilitakiwa isomwe na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa sababu hii ni mafuulu muqaddamu, yani mafuulun bihi muqaddam, hii imetangulia kitendo. Kwa hiyo naabud ni fi'lu wa fa'il, wal fa'ilu nahnu, sawa? Nahnu alibad, sisi waja wa Allah ndio naabudu, si ndio? Lakini kadhalika wa iyyaka nasta'in, hii nasta'in iyyaka ni nini? Ni maf'ulun almuqaddam, imetangulia nini? Imetangulia neno nasta'inu ambayo ni fi'lu wa fa'ili, kitendo na fi'lun wa fa'ilun, kitendo na mtendaji, imekuja katika mazingira kama hayo. Tunaenda vizuri? Lakini kwa nini ametangulia iyyaka? Kwa nini tuseme nastainu iyyaka, naabudu iyyaka, tukasema iyyaka nasta'in? Hii inaitwa alhasri. Hasri maana yake ni nini? Pakitangulia hili neno katika mazingira kama haya, maana yake si vinginevyo wa kuabudiwa ni wewe peke yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo wa kuombwa msaada katika liloshindikana ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana isti'anu ukipeleka kwa Allah maana yake ni msaada wa kilichoshindikana. Tunakwenda sawa? Ambapo kipo katika uwezo wake nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kuna isti'ana, kuna kuombana msaada vilivyo katika uwezo wa kibinadamu, tunaombana tu, hiyo haina shida. Tunaenda vizuri eh? Kwa isti'ana hii ikitumika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika vinavyowezekana na vilivyoshindikana. Lakini katika ukitumia kwa mwanadamu maana yake ni katika vinavyowezekana. Sisi tunakwenda sawa? Na nielewa Mzee Rama? Ndio ilmu hizo ukiwa nazo huwezi kuwa makelele katika ardhi hii, kwa sababu utakuwa unafanya vitu kwa maarifa, unafanya vitu kwa ujuzi na akili sawa sawa. Na hata yale maneno ambayo huwa anasema usitumie akili, haya maneno ya kijinga kupita kiasi, kwa sababu hata huyo mwanachuoni alokuandikia hayo alokuandikia katumia nini? Kwa hiyo lazima na wewe utumie nini? Na Mwenyezi Mungu anataka matumizi ya nini? Ndivyo inavyotakiwa. Usipokuwa na akili, maana yake basi wewe ni hatari zaidi, murakkab katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Haya, famafuhumuhu, mafuhumu yake katika hali za namna hiyo, anna ghaira Allahi, ya kwamba yule ambaye asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yu'badu, haabudiwi kiukweli kweli. Tunakwenda vizuri? Ibada ya kweli ni kumwabudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiona mtu au anaabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, maanake anaabudia uongo huyo, haabudii kweli katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Wala yustaanu bihi, na wala haombwi katika vilivyoshindikana, ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si mnanielewa vizuri eh? Kuna kuomba kinachowezekana, mwanadamu na mwanadamu akaombana, inawezekana, sawa, wala hilo sio shida. Lakini kuna kuomba ambacho kimewekwa katika misingi ya kwamba hiki kinabaki katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hicho pia kitabaki kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Kwa mfano mimi naweza nikamuomba mtu anisamehe, hii imo. Mzee Sazo, unanielewa? Hii imo. Kwa mfano nimekufanyia makosa wewe, nakuja nakwambia ndugu yangu, naomba unisamehe. Ufanye nini? Kwa sababu mimi nikikufanyia wewe makosa automatically ninapata madhambi. Nikikufanyia makosa ya makusudi automatically ninapata nini? Madhambi. Kwa hiyo ili nisamehewe na Mwenyezi Mungu, nitakuja kwako, fulani, naomba unisamehe katika makosa niliyokufanyia. Utanisamehe, alafu ndipo nitakaa faragha, Mola wangu nisamehe, umenipitia ubinadamu, nimefanya niliyoyafanya, nisamehe Mola. Lakini baada ya kusamehewa na mwenye jambo lake. Ndio maana tunasema tauba, kuomba toba kumegawanywa. Kuna toba baina yako wewe na Mola wako, na kuna toba baina yako wewe na mja wa Mungu na Mungu mwenyewe. Yaani lazima uwe cheni ya namna hiyo. Zipo toba za namna hiyo. Kwa mfano, toba yako wewe na Mola wako Huku swali swala ya dhuhuri mathalan, hii inakuhusu wewe na nani? Huendi kwa mtu kaambia bwana fulani nisamee sijaswali swala ya dhuhuri, alafu ndo kamwombe Mungu msamaha. Haiko hivyo. Lakini kuna tauba ambapo lazima umfate mtu ndipo yako yaende. Kwa mfano, umemdhulumu mtu pesa yake, ukala ile pesa ikaisha. Baada ya kuisha ile pesa, uwezekano tena wa kupata hiyo hela huna, ukabaini, ala, nimefanya madhambi mimi. Sasa kwa hali nilokuwa nayo sasa sina uwezo wa kufanyaje, wa kulipa fedha ya mtu fulani. Haukai peke yako akasema Mwenyezi Mungu nisamee nilimdhulumu Sazo. Usahau hivyo. Unamfuata Sazo, bana mimi bana nilikudhulumu pesa yako, wewe unajua, lakini nakuomba unisamehe ndugu yangu, kwa sasa hali yangu ni ngumu, siwezi kulipa, natamani sana niweze kukulipa, lakini nafsi yangu inanisuta, ila uwezekano wa kulipa kwa sasa sina. Naomba msamaha wako ndugu yangu, nisamehe ndugu yangu, nilifanya makosa, nimefanya dhulma mimi katika hali za namna hiyo. Sazo atakwambia usiwe na shaka ndugu yangu, mimi nimekusamehe, usiwe na wasiwasi, nimekusamehe tena kwa moyo safi kabisa, wala usiwe na shaka katika hilo. Anasamehe mtu ujue. Baada ya mtu kusamehe, anafuatia na sasa unakaa faragha, Mola wangu nilifanya matendo ya dhulma, nilimdhulumu mtu fulani, nimemwomba msamaha kanisamehe. Mola wangu nawe nakuomba nifutie madhambi yangu. Unajutia yale matendo uliyofanya, Allah anakufutia madhambi yako. Ndivyo inavyokuwa. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo katika hali ya namna hii tunasema wala yustaanu bihi, wala haombwi katika yaliyoshindikana, yaliyo katika uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kuna kuomba yaliyo katika uwezo wa Mungu mwenyewe, hayo haombwi mtu yoyote au kiumbe yoyote. Na kuna kuombana yale ambayo tunaweza sisi kwa sisi, hayo hayana shida. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa hapa kuna watu wanachanganya. Yeye anakuambia hatakiwi kuomba yoyote, wakati huo anamfuata mtu naomba hela. Sasa wewe vipi? Ukiuliza ni mambo ya kiibada, tunakusudia mambo ya kiibada, mambo ya kiibada. Kwani kuomba ni nini? Alafu panawekwa sharhe. Kama ni mtu na mtu hivi hivi, haina shida, haina shida, haina shida. Mtu na mtu ukifuata naomba hela, hiyo sio tatizo, sio shirki, sio shirki. Kwa nini usimuombe Mungu tu? Mwenyezi Mungu naomba hela. Mungu si msikivu? Mungu si anajua kila kitu? Si anaweza kila kitu? Kwa nini usiombe moja kwa moja kwa Mungu ukamuombe mtu kama lengo ni hilo? Unajua kuna watu yaani wanafanyana watu wajinga, yani wanazungushwa zungushwa hivi akili, afu yaani unafanya kama mjinga mjinga hivi, yani akilitaka yeye sawa. Yaani ni hatari hawa watu jamani. Sasa hizi fani inatakiwa watu wazisome sana. Walidhalik, kwa sababu hiyo, kanat hadhihi al-ayatu al-karima, basi zimekuwa aya hii tukufu, kwa maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, dallatu ala ifradi llahi ta'ala, imekuwa aya hii inajulisha upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bil ibadati, kwa kumwabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal isti'ana, na kumwomba msaada katika vilivyoshindikana kwa waja au vilivyo katika kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndio maana neno likaja al-isti'ana, al-isti'ana, nasta'inu, isti'ana, sawa. Aslu al-kalima ana, sawa. Hadha fi'lu thulathi al-mujarradi, tunakwenda sawa. Fazida fi as-sinu, sawa. Fazida fi at-ta'u lil-irada fasara ta'in, thumma zida fi awwali as-sini ad-dalatu ala thiqali al-umuri fasara isti'ana. Tunakwenda vizuri hapo? Mzee wa sarfa unanielewa? Hii sini inajulisha uzito wa kile ambacho kinachoombwa, uzito wake upo kwa nani? Kwa mtu, kwa mtu, au uzito wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa sarfa wanasema hivyo, ujue. Kwa mazingira kama ndio ikaja nasta'in. So iyyaka na'budu wa iyyaka na'in. Na'in tunaomba msaada, nasta'in kwa nini imezidi? Aziyadat fil mabna, ziyadatu fil maana. Wataalamu wanasema pakizidi jengeo na maana haibaki hivyo hivyo, maana pia inafanyaje? Inazidi.
Hiyo alisti'ana maana yake ni kuomba kile ambacho kilichokuwa katika kadari au uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo kuna kuomba kilicho katika uwezo wa kiumbe. Si mnanielewa? Kuna hela unataka, nenda bwana fulani, naomba hela. Kuna gari ya kuazime, naomba ndugu yangu, naomba uniazime gari yako. Haina shida hiyo. Sasa watu wakatengeneza kanuni, natakiwa awepo mwenyewe anayeombwa, awe yupo. Ya kwao sasa, haya sio ya Mungu wala sio ya mtume, ya kwao wao sasa, awe yupo unayemwomba. Ya kwake sasa anaweka fikra zake, alafu anakuambia usitumie akili, kwa sababu ukitumia akili utamchallenge, utamwambia hii hapana. Unaona akili yao sawa watu jinsi walivyo, usitumie nini? Aye kaandika kwa kutumia akili yake yeye. Sasa anaweka akili yake yeye katika ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume Muhammad, alafu anakulimit wewe, usitumie akili yako, usitumie akili, tumia akili. Hawa watu namna gani? Mzee ila tusitumie akili katika mambo ya Mwenyezi Mungu, alafu yeye anakuwekea mambo kwa akili yake mwenyewe. Wewe unapaonaje hapo? Hatari sana. Kwa hiyo ndio watu jinsi walivyo. Matumizi ya akili lazima yatumike sana, ndio uhalisia wa mambo jinsi ulivyo, sawa. Kwa hiyo katika swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu, wal isti'ana, na kumwomba Mwenyezi Mungu katika yaliyo katika kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa. Wal hasru huna, na hasri tunayozungumza hapa ni nini? Mustafadun min taqdimi al-ma'muli ala al-amili. Tunapata faida ya kwamba hii ni hasri, haingii yoyote katika kuabudiwa na haingii yoyote katika kuombwa, katika vile ambavyo haviwezekani katika hali za kibinadamu au kiviumbe, isipokuwa ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo haingii mwingine yoyote katika mazingira kama haya. Mustafadun hii imefidisha min taqdimi alma'muli, kwa kumtanguliza mafuulu ala alamili, akaanza kutanguliza mafuulu kwa ala alamili zaidi ya au dhidi ya yule failu mwenyewe katika hali ya aina moja au nyingine. Mmenielewa? Kwa hiyo ametangulizwa mafuulu akacheleweshwa nani? Failu. Sawa? Kwa hali ya namna hiyo, hii ni hasri. Siku zote ukiona maneno yanakuja katika hali ya namna hii, maana yake akiingii kitu kingine. Ndio siku moja mtu mmoja aliwahi kuwa na mkewe. Aliwahi kuwa na nani? Akamwambia, wallahi uhibbuki anti, nakupenda wewe tu. Sikiza maneno. Mwanamke yule fabakat, akaanza kulia. Wakati analia bwana anamwambia, vipi bwana, wakati mimi nakwambia nakupenda wewe tu. Mwanamke yule akamwambia, la ya hadha, mume wangu wewe, kwa maneno haya jinsi ulivyoyasema, uhibbuki anti, nakupenda wewe, ishara kabisa ya kwamba yupo mwingine anaweza akaja akapendwa pia. Akamwambia kwa nini? Anasema yeye kwa sababu asili ya lugha ya Kiarabu kishasema ninakupenda, alafu akaja mafuulun bihi, maana yake panaweza kuingia kitu kingine katika mazingira kama haya. Ili mimi ningebaki kuwa naona kama napendwa na niko peke yangu, ungeniambia hivi, iyaki uhibbuk, iyaki uhibbuk, maana yake ungemtanguliza nani? Mafuulun bihi kuliko nani? Failu mwenyewe. Hapo ningeona kabisa kwamba umenambia ni peke yangu na hatotokea mwingine tena katika mazingira kama haya. Semeni la ilaha illallah. Lakini ukisema uhibbuk anti, nakupenda wetu, katika mazingira kama haya, wakati kitendo kimekaa sawa, uhibbu ni fi'l wa fa'il, sawa, wal fa'ilu ana, sawa, wakafu dhamiru alkhitab mabniyu ala alkasri fi mahalli nasbi maf'ulun bihi, sawa, maf'ul wa huwa muakkad anti tawkidu lafdhi, inatilia mkazo katika yale maneno. Tunakwenda sawa. Sasa maana yake ya kusema maneno haya, maana yake hapa anaweza akaingia mwingine akapendwa pia. Na hapa maneno kama ingekuwa iyaka naabudu, ikawa naabudu iyaka, Vile vile maana yake tungekuwa tuna ruhusa ya kuabudu mwingine yoyote, lakini kwa kutangulia iya ndio ikawa hasri, hakiingii kitu kingine hapa katika kuabudiwa. Wa iyyaka nasta'inu, na haingii mwingine katika kuombwa katika yale mazito yasiyowezekana kwa viumbe. Ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah. Nyewe mmenielewa? Haya. Kwa hiyo mafhumu mukhalafa, ukisikia iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwa yani ni wewe pekee ndo tunayekuabudu na wewe pekee ndo ambayo tunayekuomba katika yale mazito yaliyoshindikana kwa viumbe. Mafhumu mukhalafa maana yake hakuna mwingine anayeabudiwa na hakuna mwingine anayeombwa katika mazito ambayo hayawezekani katika uwezo wa kiviumbe au wa kibinadamu katika mazingira kama haya. Ndio mafhumu mukhalafa. Tunakwenda sawa? Kwa mazingira kama hayo ni kwa sababu tu hasri imekuja kwa sababu ametangulizwa almamulu akacheleweshwa alamilu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa ukiwa na fani hizi ndugu zangu huwezi kupata shida. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu, uelewa na ujuzi wa hali ya juu biidhnillah. Kinacholeta kelele duniani jamani, sio aya wala sio hadithi wala sio maneno ya wanavyuoni, ni ufahamu tu. Leo mtu anaweza kuparamisha mishipa ya shingo kwa aya hii. Naomba mtu, anamuomba mtu asamehe madhambi, asamehe madhambi, mtu kisha kufa. Huu ni wazimu kabisa ujue. Yaani kama vile mtu ajielewi anachosema ni kitu gani. Hivi kweli ni tuvute tu picha tu hali ya kawaida. Kuna Muislamu gani ana uwezo wa kuitakidi Mtume Muhammad au akamuitakidi mtu yote kwamba huyu ndio Mungu mwenyewe anaweza kusamehe? Yupo mtu wa namna hiyo? Fikia wakati hata mtu ukitaka kusema vitu, sema si vitu vyenye mantiki basi. Leo kuna mtu kweli unamuona yuko pale, we Mtume Muhammad, we ndo Mungu mwenyewe, naomba unisamee madhambi yangu, we ndo Mungu. Kuna mtu anaweza kufanya vitu vya namna hiyo? Kama hakuna mtu anaweza kufanya vitu vya namna, ukisikia nisamehe, basi jua hii ina maana nyingine ya kimajazi, sio maana ya kimasawati katika mazingira kama haya. Yaani hatari sana, dunia imefika kubaya. Sasa hivi mtu ana google google tu shekhe yeye, mtu anasikiza sikiza viklipu klipu vya Wasaudia shekhe yeye. Kwa ndo nini? Kwa sababu kasema Msaudia, Msaudia yeye nani? Ndio dini yake. Yaani kuna watu wana hatimiliki ya dini. Hiyo ni hatimiliki ya dini, dini wanayo wao, wengine hawana. Kwa nini? Kwa uelewa wao wa ugoko. Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu naomba warehemu mashekh zetu pamoja na wazazi wetu ya Rabbi. Ikiwa tunafanya haya na tunapata thawabu, Mola wetu nakuomba sipeleke thawabu zetu kwa mashekh zetu pamoja na wazazi wetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Inshallah leo tumemaliza mafhumul hasri. Kwa hiyo inshallah kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa katika darsa la sarfa, kisha baada hapo tutakwenda katika mustalahul hadith, kisha baada hapo tutaingia katika usulul fiqhi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, Vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba wewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.